Ayo TV na millardayo.com imeweza kumpata mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Priscus Tarimo. Heshima yako brother.
Salama salama.
Hongera sana ise kwa nafasi ambayo umeipatiwa.
Asante sana, nakushukuru.
Nataka kujua furaha yako mara ya kwanza kabisa habari za kwamba Priscus amepitishwa na rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Ulikuwa na furaha gani na uliipata taarifa hii kwa kwenye harakati zipi?
Niseme zaidi sio furaha bali heshima. Ninauelewa wajibu wa mbunge katika jimbo, sio wajibu wa kufurahia, kwa sababu ni wajibu wa kwenda kuhakikisha unatoa wananchi katika hatua moja ya maisha kuwapeleka hatua nyingine. Ni kazi nzito, kwa hiyo sio jambo la kufurahia tu, bali ni jambo la kuheshimisha. Kwa hiyo nilipokea uamuzi ule kwa heshima kubwa sana.
Sawa, nimeona leo unakuja kurudisha fomu, wananchi wamekusapoti kwa nguvu kubwa sana. Mwenyewe nimekuwa surprise. Hii inazungumza nini kwako?
Labda niwaambie tu, mimi ni kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi kwa miaka 20 na katika hiyo miaka 12 kama kiongozi kati ya kuanzia wilaya mpaka taifa. Na muda huo wote nimekuwa nikifanya kazi manispaa ya Moshi, na katika halmashauri nimekuwa diwani miaka 10. Yani kila unachokiona kimefanyika kizuri kutoka katika halmashauri ya Moshi kwa miaka 10 iliyopita, ujue kabisa mimi nilikuwa sehemu ya hicho kilichofanyika. Na bahati nzuri, tofauti yangu mimi na wengine, mimi ndio nilikuwa mbeba ilani. Yani tulikuwa tuko wachache kwa maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi, lakini ilani inayotekelezwa ni ile ya kitaifa. Ndio maana hizo shughuli zote zinazofanyika zinasimamiwa na wizara. Kwa hiyo ninayo heshima kubwa kwa mmoja ya madiwani wachache sana ambao kwa miaka 10 wamesimamia kwa thabiti maendeleo ya mji wa Moshi mjini.
Sawa sawa. Unawaahidi nini labda watu wa Kilimanjaro? Mambo gani ambayo ulikuwa unaona haya, mimi ningepata hii nafasi, hili na hili na hili ningelifanya ningeenda sawa.
Kikubwa kabisa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo itazinduliwa kesho kutwa tarehe 29. Itakuwa na maelezo thabiti kwamba serikali hii inataka kwenda wapi. Ninachowahakikishia wananchi wa Moshi mjini ni kwamba wameshaiona kasi ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa miaka 5 iliyopita. Kilichokosekana hapa ni kiungo tu cha kuhakikisha ile kasi ina akisi kwenye mji wetu, na iliakisi kwa kiasi fulani, lakini haikupatikana ile ya upendeleo, kwa maana ya kwamba mtu wa kumuongea moja kwa moja kwa kupitia vikao ndani ya chama na kupitia vikao ndani ya serikali na rais. Ninaamini kama wameitamani spidi ile, naomba niwahakikishie kwa kunichagua mimi wameunganisha umeme huo na kwa kasi ya ajabu. Mwenezi jana, wakati mwenezi wetu wa taifa Humphrey Polepole, wakati anazindua treni ile iliyokuwa ya abiria ikielekea Arusha, alisema watu wamemshawishi sana rais aongeze muda. Amewapa jibu akawaambia, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 imesheheni mambo makubwa kuliko kipindi kilichopita. Na rais akawaambia kwamba kwa kasi aliyoenda nayo kipindi cha kwanza ni ndogo, kwamba kwa miaka hii 5 atafanya vitu ambavyo hata wangemuongezea miaka mingine 10 bado hivyo vitu atakuwa amevifanya, na atakayempokea atakuta vitu vimenyooka barabara kabisa.
Kitu gani ambacho ni sahihi unaona wewe unastahili kuchukua jimbo hili hapo?
Mimi nataka niwaambie kwamba kwa miaka 5 hii inayokuja, watakaponichagua watayasikia maendeleo, watayasikia wao wenyewe, hawataambiwa, yatawagusa, watayashika, watayaona, kwa sababu ninaamini Chama cha Mapinduzi, Rais Magufuli vinaahidi na vinatekeleza. Mimi nikiwa kama kiungo wao, ninahakikisha katika kila patakapoguswa na ilani, nami nitahakikisha wananchi wa Moshi wamepata kipande chao cha keki kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania nzima. Wataenjoy kuingia katika uchumi wa kati. Moshi mjini ya uchumi wa kati ni Moshi mjini ya Priscus Tarimo.